Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kuna haja kubwa sana ya Waislamu kukumbushana mara kwa mara. Yaani Waislamu haturuhusiwi kukaa na kuchoka kukumbushana, bali hata wewe unakumbushwa usije ukakaa ukaona sasa bwana kila siku tu mimi nasemwa. Faida ya mawaidha kwako wewe ni kubadilika, na si kwamba unasemwa bali unakumbushwa. Sisi tunatoa mawaidha mbalimbali, tunakumbushana, lengo hili wewe ambaye umeghafilika ukumbuke. Kwa hiyo leo pia nitawajia na nasiha. Nitawajia na nasaha moja ambayo ni kubwa sana na ni nzito kabisa. Japokuwa ninaitoa ni mtu ambaye si mzito wala si mkubwa kihivyo, lakini nasaha hii itakuwa ni nzito. Kwa hiyo ichukulieni kwa uzito wa nasaha hii. Nasaha ambayo inasemwa na inatumika na ni nzuri kabisa kwako wewe katika maisha yako. Inasema, la tujadu mra'atun matat min al-ju'i ma zawjin faqirin, haitopatikana au haijawahi patikana mwanamke ambaye eti amefariki kwa njaa kali kwa sababu eti anaishi na mume ambaye ni maskini, mume ambaye ni fakiri, mume ambaye hana kitu kabisa. Kwa sababu tukaolewa na mume huyu basi kwamba tunasikia sasa taarifa mbalimbali, bwana jamani, kuna mwanamke fulani kafa kwa sababu mume ni fakiri, mwanamke fulani kafariki kwa sababu mume ni fakiri, mwanamke fulani kafariki kwa sababu maisha yao ni magumu. Yani hii kuisikia sikia wala haitokei tokei. Lakini hunaka mra'atun matat min alqahri wadhulli, lakini kuna wanawake au kuna mwanamke tayari anaweza patikana kabisa akawa amefariki kutokana na kudhalilishwa na kutezwa nguvu. Min alqahri wadhul, kutokana na kutezwa nguvu, kuteswa, kunyanyaswa na kudhalilishwa. Kwa sababu gani? Ma zawjin ghaniyin fasiq, kwa sababu tu ameolewa na mume ambaye ni tajiri, ni mwenye pesa zake, lakini ni mume ambaye ni muovu kabisa, hajui nafasi ya mwanamke. Hii tayari isharipotiwa mara nyingi kabisa na ishatokea na bali inaendelea kutokea. Lidhalika sasa, kwa hivyo basi, kwa kusikia haya, ewe unanisikiliza na unanitazama hapa, tambua au chukueni hatua ya kwamba ikhtaru libanatikum, wachagulieni watoto zenu wa kike ghaniya al-akhlaqi wa dini, waume ambao wametosheka, waume ambao wana utajiri, wanaume ambao wamebeba hadhi kubwa ya tabia njema lakini na dini. Kabla ghaniya dirhami wa dinar, kabla hamjawachagulia hao watoto zenu wa kike wale waume ambao wenye utajiri na vibosile, wenye mapesa na mabilioni. Waislamu, kwa hakika kama utamchagua mume ambaye wa kuishi na mwanao ambaye ana utajiri wa dini na tabia njema, basi mtoto wako huyo ataishi vizuri, kwa sababu pia ndio amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoamrisha aliposema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atapokujieni yule ambaye mnamridhia dini yake, lakini isitoshe tu kuwa na dini bali wa khuluquhu, na tabia zake, huyo fazawijuhu, muozesheni. Huyu ndio mume wa kuozesha. Hukuambiwa kwamba atakapokujieni tajiri mwenye mali zake na magari na migodi mbalimbali ndio muozesheni. Sasa Waislamu, kwa hakika hapa ndipo tumefeli leo hii. Nakuta ndoa nyingi, kesi zimekuwa nyingi, na mpaka tukasababisha sasa imekuwa sasa watu hawapo tayari kwenda kuhukumiwa katika sheria za dini, na mpaka serikali imeingilia kati masuala ya dini kwa sababu watu kesi zimekuwa nyingi serikalini. Tutachukua tahadhari, tubadilike, tuwaelekeze watoto zetu wa kike kwa waume ambao walikuwa sahihi. Wadaan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اعتراف بالخطايا ودمع واكف صدقا يسال.